Pata cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Bana, hii ni time nyingine nzuri kabisa tupata nafasi ya kukutana na my big brother, mume halali wa dada yetu Diva the Boss. Na by the way tumemfuata gym kama ambavyo unaweza kumtazama, ametoka gym, sisi tukamdaka tukasema hakuna kwenda mbali na nini, acha tuzungumze naye mawili matatu kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea kwenye mitandao, lakini pia nini kimefanya afanye mazoezi. Unajua kuna ile unakuwa kwenye mahusiano na mtu alafu mpenzi wako anakwambia napenda bodi ya mtu fulani, ile waga inatumizaga sana wanaume, inaweza kuwa ni moja ya sababu na nini. My brother, mambo vipi?
Habari bwana.
Shwari.
Sio mbaya.
Gym, gym, gym. Nini umefanya mazoezi kwanza? Tuanzie hapa.
Kwa sababu ya afya tu. Unajua sababu za kiafya tu. Unajua sisi miili yetu bwana, mafuta mafuta haya, tunakula vyakula vya siku hizi vina mafuta mengi na nini. Kwa hiyo kuja kufika miaka 40 mtu baadaye unashangaa una mapressure, makansa, manini. Kwa hiyo nikasema nianze kutengeneza mwili mapema kabla sijafika kwenye miaka 40 huko tayari niwe niko vizuri, yes. Kwa hiyo that's the biggest reason mimi kuamua kuanza mazoezi sasa hizi mapema. Yeah.
Haijawahi kutokea mpenzi wako akakwambia napenda bodi ya mtu fulani? Waga wanatoleaga mifano ya wasanii, napenda bodi la Jux, la Diamond, la mtu fulani. Haijawahi kutokea kwako?
Mimi nashukuru Mungu sijawahi kutana na hiyo kadhia. Sijawahi kutana na hiyo kadhia, lakini nimewahi kutana na kadhia kwamba jitahidi kidogo uongezeke. Unaona eh? Lakini sio kunifananisha na mtu fulani, yes. Yeah, hiyo ya kuambiwa kidogo niongezeke nimeshakutana nayo. Yeah.
Ah, shemeji yetu.
Yeah, of course.
Itakuwa kuna bodi sehemu akatamani lio kwako.
Amna, amna, amna. Amependa, unajua kuna nguo fulani huwa ananinunulia. Sasa nakuta muda mwingine zile nguo ni kama zinakuwa kubwa hivi kwako. So it's a good thing akikupa nguo uivae ikiwa inakufit. You understand? Kwa ndio maana akasuggest bwana, hebu jitahidi kidogo mwili uongezeke.
Bodi lina mahusiano gani na mahusiano ya mapenzi? Yaani kuwa na mwili mkubwa, kuna mahusiano yote kati ya kuwa na mwili mkubwa na mapenzi na nini?
Mahusiano ni makubwa sana kwa sababu miongoni mwa mahusiano hayo ni kwenye tendo. Sawa? Mwanamke kumkunja, kumuinua, kumvutavuta, strength za miguu. Kuna baadhi ya style ambazo ni halali kwa wanandoa akizifanya zinategemea miguu. Unaona eh? Ukimpa nafasi afue nguo, style ya kufua nguo lazima miguu yako iwe na nguvu huko nyuma na kadhalika. Kwa hiyo mahusiano ya kimapenzi na mazoezi yanaambatana kwa asilimia 100. Yes. Alafu pia pumzi. Unajua pumzi ndo kila kitu. Yale mambo ya dakika 2 uko hoi ni changamoto.
Ndio maana unapiga sana squats siku hizi.
Mimi nafanya mazoezi yote. Napiga yote kwa ujumla. Squat, tumbo, mikono, nini, kila kitu yani nafanya in general.
Pate zile balance.
Ili upate balance. Unajua alafu wanawake wetu hawa kidogo unakuta mtu ana kilo 70, 80, au ana kilo 60. Kusema muinue hivyo, shangaa mnaanguka chini, inakuwa mambo ya aibu. Kwa hiyo mazoezi yani ni kitu bora sana haswa kwa watu ambao wapo ndani ya mahusiano, kwa sababu kinaimarisha vitu vingi sana. Na katika yote nasema tena pumzi ndo kila kitu. Ukishakuwa na pumzi, maana tendo pia unaweza kulimudu kwa muda mrefu.
Sawa, nilitegemea pia labda na shemeji utakuwa umekumvisi aje kufanya mazoezi.
Namfanyisha mwenyewe nyumbani. Ile nampigisha mwenyewe. Mimi nikajifunza hapa, naenda kumpigisha pale, fanya hivi, fanya hivi, fanya vile. Yeah.
Nadhani moja ya reason kubwa ya wanawake kwenda kufanya surgery ni kwa sababu ya kufanya wanaume tutamani ile mili yao, kwa sababu sisi tunapenda sana vile vitu na vitu kama hivyo. Ilishafika time ukafikiria kumshauri Diva the Boss kwenda kufanya surgery, na kama ilifika au kama unatamani, ni kiungo gani unatamani akakiongezee?
Bwana, kwanza yeye mwenyewe alikuwa na hilo wazo la kwenda kufanya surgery. Mimi nikamkataza kwa sababu ya imani yangu za kidini and all that. Kwa mimi hivyo vitu si vitu halali. Lakini vile alivyo mimi kwangu nimetosheka naye. Sitaki sehemu yote iongezeke wala ipunguzike. Yani vile alivyo, to me it's a perfect size. Ikiongezeka sana kidogo nayo pia ni mtihani. Lakini ile size ile yenyewe kabisa yani inakunjika, inaminyika, inabonyezeka. Kuna siku moja niliwahi kusema mwanamke atakiwa bonyezwe sana. Nilikuwa na maana kwamba kuna size mtu akiwa nayo mbonyezo unakuwa mtamu. Kwa ile size aliyokuwa nayo mbonyezo wake ile mimi unanitosha. Akiongeza sana itakuwa bonyezeki, itakuwa anatumbukiza.
Mimi sitaki kutumbukiza, nataka kubonyeza. Unaona? So ni vitu vya namna hiyo.
That's good. Najaribu kukuelewa nibonyezeko na nini, najua nitaelewa baadaye nikitulia na vitu kama hivyo. Sawa, mimi napenda kile ambacho unakifanya na of course umekuwa ukielimisha watu kuhusiana na mahusiano, nini wafanye, nini wasifanye. Swali hili ni kundi lipi linaongoza kwa kucheat kati ya wanawake na wanaume?
Wanaume tunaongoza kucheat. Truth be told, yani huo ni ukweli usiopingika. Wanaume tuna cheat sana. Yani ukiangalia takwimu, sisi tunaongoza kwa usaliti. Mwanaume mmoja anaweza kawa na wanawake wanne, watano, sita na kadhalika. Lakini ni ngumu kumkuta mwanamke ana hiyo idadi ya wanaume kwa wakati mmoja anawahendo. It's very hard. Kwa hiyo truth be told, wala tusiwe wanafiki, tuambiane ukweli. Wanaume tunazingua. Sisi wanaume ni wasaliti sana. Japo wanawake ni wasaliti smart. Yaani usaliti wao uko very smart. Anaweza kawa na wanaume wawili tu na usigundue miaka 10. Lakini mwanaume anaweza kawa na mahusiano na wanawake 10 na rahisi kumgundua hata ndani ya miezi 6 tu, ikawa ndani ya wiki moja tu. Akiamua mwanamke in senses kwamba akugundue unasaliti ni very easy. Lakini ni ngumu kumgundua mwanamke msaliti kwa sababu they are very smart. Kwa hiyo back to your question, wanaume tunaongoza kwa usaliti.
So unaungana na Masudi Kipanya kuwa kuna asilimia 99.1 ya wanaume ndo wanachiti, hawa waliobaki hawachiti.
Kama akasema hivyo naungana naye, big brother, yuko sahihi. Yaani ni kweli kabisa yani. Wanaume tunaongoza kwa usaliti. Yaani hicho kitu hakuna wala haja ya kukaa kufanya research kubwa la nini. Yaani sisi ndo tunazingua sana.
Okay, sawa. Sawa. Ilishatokea ukamchiti shemeji yetu?
Alhamdulillah, haijawahi kutokea na Mwenyezi Mungu shahidi. Na Mungu aniepushe na hizo mitihani.
Zile story kuwa jamaa anaoa chini kwa chini, nadhani Mange alizi expose na nini kuwa kuna ndoa ya chini kwa chini ilikuwa inafanyika.
Yes, hizo stories zilikuwepo lakini hazikuwa na ukweli. Kwa mimi nimeoa, sio na mwanamke mwingine, sio nini nini, vitu vingi. Sio kweli. Ni story tu ambazo zilitengenezwa kwa sababu tu ya visa fulani fulani ambavyo viko ndani ya baadhi ya watu wangu na bibie. Kwa hiyo kuna story kama imetengenezwa. In real sense haikuwa hivyo. Na ndio maana unaona mpaka leo bado mimi na bibie tuko pamoja, maisha yanakwenda vizuri tu. Kwa hiyo haikuwa kweli. Mange alisema, nani kasema, vitu gani vimesemwa, na ndio maana halisi ya neno rumors, yani wanasema udaku si nini, inakuwa haina taarifa ambayo haina uthibitisho. Kwa hiyo kweli hizo stories zilikuwepo lakini hazina ukweli.
Naona Mange amewashika kooni, anawafuatilia sana. Na nasema hivi kwa sababu hata juzi mliofanya interview mlivyokuwa kwenye nyumba yenu kwenye apartment, nilidhani kama ameandika mmechafua hali ya hewa, lakini pia kuna ukweli kuhusiana na ile apartment ambayo unaishi na mke wako. Kuna ukweli gani hapa katikati?
Bibie kwanza kweli yupo hapa, sijui kwa nini, lakini endelee kufanya anachokifanya sababu ni biashara yake. Hilo la kwanza. La pili, kuhusiana na apartment, kuhusiana na ndoa, kuhusiana na maisha ambayo sisi tunaishi, mimi mara nyingi huwa ni mtu wa kufunga mdomo, siongeagi kwa sababu imani yangu mimi inavyonituma, kuna baadhi ya vitu vinapaswa vibaki private ndani. Yes. Lakini sisi ndo tunajua apartment ina nini, ina ukweli gani, tunaiholds vipi and all that. Na pale tupo saizi miezi kadhaa. You understand? Sijui yeye kaandika nini kwenye vitu vyake, lakini sisi ndo tunajua ukweli wa tunapoishi. Vitu vingine vyote vitabaki kuwa rumors, ni taarifa ambazo hazijasadikika. Yep.
Kuna moja ya kitu ambacho nilikinote lakini pia nikabidi nisome na comment kwenye ile interview. Story ilikuwa ni kwamba alikuwa anafanya interview shemeji, wewe ukawa unaingia, nadhani ulikuwa kutoka kazini kama sijakosea sana, akakuita. Kwenye kukuita pale mkasalimiana, na kwenye kusalimiana kuna kitu alikisema pale kuwa huyu waga anavimba tu kwenye mitandao ya kijamii lakini akiwa ndani muangalieni. Hiyo ikaleta picha kwamba wewe ukiwa ndani unakuwa chini ya Diva na si juu kama ambavyo tunaona kwenye mitandao iko hivyo.
Na ndo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na viongozi wengine wote wa dini mbalimbali walivyotuamrisha. Wanawake wanatakiwa kulelewa. Sawa? Na hiyo ithibitishe watu kwamba ninayoongea ndo ninayoyafanya. Kwamba nikiwa nyumbani mimi kweli naamua kumpa nafasi yake yeye. Bwana, wanaume wangu ni nje kwenye kutafuta hela, wanaume wangu ni gym kwenye machuma na kadhalika. Lakini nikiwa nyumbani unampa nafasi yake mwanamke. Unampa nafasi yake, unampa uhuru wake, unampa heshima yake, unamfanya mfalme and all that. Kwa hiyo hiyo ithibitishwe kwamba mimi ninachokiongea ni kweli, kwamba mwanamke namthamini katika namna hiyo. Kwa hiyo ni vyema mwanaume yote kwenye ndoa yake awe mpumbavu.
Ili mwanamke wake awe malkia, ili ndoa iendelee kudumu. Umwamba wako uonyeshe kwenye kutafuta hela na kadhalika. Kwa hiyo that's true. Mimi niko nyumbani sina kilma, ni mpole na mwache afanye anavyotaka yeye, ili mradi tu ndoa ifike pale. Na hiyo pia ithibitishe watu kwamba yale maneno mimi mpigaji sio mnyanyasaji hayana ukweli. Tukio lile pale wazi limeonekana. Mimi ni Samina Watwana, anachokisema he wallah. You understand? Vitu vya design hiyo.
Diva amekiri kuwa huwa hapiki. Hii imekaaje kwako kama kijana wa Kiislamu? Kwa sababu naambiwa mwanamke lazima kuandalie vile vitu muhimu, chakula na vitu kama hivyo. Yeye amekiri kuwa hapiki kabisa.
Sisi ndo tumeamrishwa kupika, lakini yeye kiukweli anapika. Mimi namuona huwa anapika, ila ni mara moja moja sana huwa hapiki kwa sababu za kibinadamu. Inatokea kuna siku mtu ameumwa, wapo kwenye mambo yao yale wanawake, tumbo la muuma na kadhalika, zile siku anakuwa hapiki. You understand? Lakini asilimia kubwa most of the times huwa namuonaga anapika, naingia jikoni anapika na anaandaa chakula na nakula. Yes.
Ishatokea ukaona kiashiria chochote cha kukuchiti na mwanaume mwingine?
Hapana, sijawahi kuona. Na hilo katika hilo ambavyo I'm so grateful na ninashukuru Mungu sijawahi kuona na sitaki kuona na naamini sitoona kwa sababu she's a person ambaye amenyoka, hana kona kona. Kwa hiyo sijawahi kuona na sitaki kuona, na Mungu ajalie isionekane. Na ndio maana mpaka leo tunamaliza sio miaka 4 sasa hivi, sio miaka mingapi tuko, kwa sababu sijawahi kuona viashiria vyote vya kihuni. Yep.
Mara ya kwanza umekiri hapo kwa wanawake ni watu wenye akili sana, pale ambapo wanachiti au kama wana mwanaume mwingine. Huoni akili ndio inatumika hapa kama kwa Diva na nini?
Kama usaliti upo, of course inawezekana kuna akili inatumika, lakini pia inatakiwa ifahamike kwamba mwanaume utakiwi kwa kutafuta sababu za matatizo. Umeona, eh? Kuna vitu hata kama vipo, fanya kama hamna, puuza. Ili ndoa yako, maisha yako yawe na furaha. Sio unajifanya unaona, unagundua, unafuatilia vitu vingine havina maana. Unaona? Mwanamke ukimpenda, ukawa mtu sahihi kwake, usifanye uhuni na nini, atatulia, wala hapatakuwa na usaliti. Kwa hiyo saa nyingine tunasalitiwa kwa sababu sisi wenyewe tunaanzisha vitabia ambavyo vinafanya wanawake watusaliti and all that. Kwa hiyo mimi sijawahi kutengeneza sababu za yeye kunisaliti. Kwa hiyo sitaki kuona usaliti na siamini kama kuna usaliti sababu she's a good person. Sijawahi kumtengeneza sababu za kama nasalitiwa au la. Ibaki amani tuitawale.
Maisha yako ni furaha, labda naweza nikasema hivyo kwa Mange Kimambi. Ni kitu gani unamwambia sasa hivi?
Nani sasa?
Mange Kimambi.
Yeye endelea kufanya kazi yake. Unajua yule ni mfanya biashara, anavutia upande wake. Unaona, eh? Anauza, yani yeye she is a seller, anauza bidhaa yake. Na bidhaa yake ni kuchafua ama kutengeneza watu. Kwa hiyo endelea kufanya anachokifanya. You understand? Huwezi kumzuia mtu ambaye ashachagua maisha yake. Ila hivi vitu vina cycle, huwa vinarudi, vinaenda vinarudi. Za kutokea siku out of nowhere pap ikamrudia yeye mwenyewe and all that. Kwa hiyo yeye aendelee kufanya anachokifanya, sisi tufanye tunachofanya, maisha yaendelee. Kila mtu afanye biashara yake.
Wanaume tunaongoza kwa kuchiti, hilo umelisema pia. Nini mwanamke ambaye yuko ndani ya ndoa akifanye ili mume wake asimchiti?
Atoe tendo la ndoa kwa siku mara tatu. Toa, kwa sababu ukimpa kila saa, ukimpa vizuri inavyopaswa kupewa, akienda nje anaenda kufanya nini? Nguvu za miguu hizo anatoa wapi? Anaenda kumwaga nini nje? Umepiga asubuhi, umepiga mchana, umepiga usiku, unaenda nje kufanya nini? Kwa hiyo kutwa mara tatu inasaidia tu kutokusaliti. Kwa hiyo ipigwe kutwa mara tatu sana.
Na nini akifanye mwanaume ambaye yupo kwenye mahusiano na msichana ili awe asichitiwe na huyo msichana wake?
Wanawake wa leo wahudumie ipasavyo. Kiukweli, ingekuwa ni zamani 10 years ago ningeshauri kitu kingine. Lakini wanawake hawa sasa hivi hawa, dunia ya leo, toa huduma ipasavyo. Huduma ni neno pana sana kwenye kila kitu, hela, chakula, mavazi yake, mapenzi na kila kitu. Sekta zote za huduma muhudumie ipasavyo. Huyu binti atabaki kutulia pale. Wanawake hawa walivyo. Ingekuwa hili swali nimeulizwa 10 years ago, ningeshauri vingine. Umeelewa? Lakini hii generation tulionayo ya magari, ya mawigi, ya mapodari, ya simu ya FM15, sio vitu gani? Ai ai ai, I say huduma ziwepo. Mwanamke atatulia, atakuwa binti yako wa kumzaa kabisa yani. Hana papara. Lakini ukiwa mtu wa mapenzi sana alafu hudumii, mwanamke anafubaa, anachakana nini? Tiani ndugu yangu.
Ni pesa kiasi gani ulishawahi kutumia kumnunulia Diva the Boss zawadi?
Hela nyingi, lakini siwezi kusema kiasi gani kwa sababu ya kuzuia hasad na vitu vya design hiyo. Lakini ni hela nyingi sana kaka. Kwa sababu ndo wa kwako uko naye.
Kutumia milioni kadhaa na nini sio mbaya, unaona? Nishai kutumia na Mungu shahidi zaidi ya milioni kadhaa kwa sababu ya furaha yake tu, kipindi fulani mahali fulani hivi nikafanya jambo fulani.
Kidizani kama mtu kimpa title ya uganga huwa anaweza kujisikia vibaya na vitu kama hivyo. Lakini pia nimeona ni moja jina ambalo watu wanakuita mganga yule na vitu kama hivyo. How do you feel kuna watu wanakuita?
It's my mimi ni kazi yangu, mimi nimesomea tiba, najua mambo ya tiba, najua nikifanya hii na hii na hii jambo hili lakaa sawa. Umeona? Mganga sio tusi, ni sifa ya mtu ama ni professional ya mtu. Na ndio maana hospitali pia kuna waganga, mganga mkuu wa hospitali, mganga hivyo. Mimi ni mtibabu, ni mganga, ni mtu wa dua. Nafahamu mambo ya elimu ya tiba na kadhalika, nahudumia watu. Kwa hiyo ni sio tusi wala sio kadhia, ni heshima yangu. Ya vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo sioni tabu. Mganga mwenyewe niko hapa.
Wanaume, wanawake, ila nadhani wanawake ndio wanaongoza kwenda kwa waganga kwa ajili ya kuwatuliza wanaume wao. Iko hivyo.
Ni kweli wanawake ofisini wako wengi sana. Wanawake wanaongoza kwa, unajua watu kila sehemu wao ndio wanaongoza. Yaani ni wengi sana. Ukija ofisini kweli wanawake ni wengi sana. Wanao sijui kwa nini, sijawahi kutulia nikafanya research kujua kwa sababu gani wanakuja kwetu sana. Lakini kiukweli ukija ofisini pale Magomeni wanawake ni wengi sana. Simu mimi ninazopokea za masuala tiba za wanawake ni zinaongoza. Uf, they are just everywhere. Wanawake wapo kila kona.
Ni nini hasa wanataka?
Mapenzi, nataka mume wangu atulie, nataka mke mwenzangu aachwe, nataka hivi, nataka hivi. Yaani mapenzi tu. Yaani ni mapenzi tu, mapenzi. Yaani shida kubwa ni mapenzi.
Hao ambao wanataka mke mwenzake aachwe, huwa unawasaidia?
Sasa hiyo ni siri yangu na wagonjwa. Hiyo ni siri mimi na wagonjwa. Siwezi kuweka wazi. Hiyo ni siri yangu mimi na wagonjwa wangu. Siwezi kuweka siri ya wagonjwa hadharani.
Ila ikiweka mezani kazi yako inafanyika vizuri. Haujawahi kumwangusha mteja.
Alhamdulillah, mimi nafanya kazi yangu very positive, vitu vinaenda safi tu. Wewe ukija, yani siku mkija ofisini mtaelewa. Hapa nitoka hapa naingia nyumbani afu naingia ofisini tena mpaka saa 4 usiku, saa 5 kazi.
Basi sawa, mimi nikushukuru kwa time yako, labda nikupe nafasi ya kuongea na watu ambao wanakutazama.
Mapenzi yapo, mapenzi yana nafasi kubwa kwenye maisha yetu, lakini tusiyape nafasi kiasi ambacho yakatuharibu afya ya akili na mioyo yetu. Mapenzi ni moja ya sababu kubwa zinazoharibu afya ya akili, mental health issues. Ndio maana unakuta sasa hivi maradhi ya pressure, maradhi ya moyo ni mengi kwa sababu ya mapenzi. Kwa hiyo mapenzi yapo, lakini kubwa, kuna maisha, kuna kazi, kuna miili yetu. Tufanye kazi, tufanye mazoezi. Mapenzi asilimia 60, 70 inatosha. Life goes on. PMTV.
Thanks my brother.